Taarifa kutoka nchini Uingereza inasema kwamba jeshi la Uingereza liliwaua kwa makusudi kabisa raia wa Afghanistan. Wanajeshi wa kikosi maalum cha Uingereza nchini Afghanistan wameeleza tume ya uchunguzi wasiwasi wao kwamba raia wa Kiafghanistani ambao walikuwa na hatia waliuawa katika uvamizi uliofanywa dhidi ya wanamgambo wa Talibani. Mmoja wa wanajeshi hao aliambia tume hiyo kwamba aliwahi kulielezea suala hilo kwa wakubwa zake tangu mwaka wa 2011, ambapo aliweka wazi kwamba wanajeshi wa Uingereza waliwaua vijana hadi wenye umri wa miaka 16 ambao hawakuwa tishio chochote katika usalama wao. Tukio hilo moja, wanasema kikosi maalum cha jeshi la anga la Uingereza la SAS kiliwaua watu 54 kwa wakati mmoja. Kwa mujibu wa wanajeshi hao, waliamriwa kwenye operesheni hiyo kwamba kuwalenga wanaume wote wenye umri wa kupigana bila kujali kama walikuwa ni wanamgambo ama la. Tume hiyo imechapisha sehemu ya kwanza ya uchunguzi wake hii leo ikiweka hadharani ushahidi wa wanajeshi 7 ambao hawakutajwa majina. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa kwamba MSF imesema kwamba imewatibu karibia majeruhi 160 huko Kivu kufuatia mapigano ya jeshi na M23. Eneo la Masisi katika jimbo la Kivu Kaskazini limekuwa na mapigano makali katika siku za hivi karibuni kati ya kundi lenye silaha la M23 pamoja na AFC na jeshi la Kongo likisaidiwa na washirika wake. Wanasema kulingana na ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu masuala ya kibinadamu OCHA imesema kwamba mapigano hayo yamesababisha takribani watu 102,000 kukimbia maeneo hayo katika muda wa wiki moja. Wanasema kati ya tarehe 3 mpaka 6 Januari, timu za madaktari wasiokuwa na mipaka wa MSF pamoja na Wizara ya Afya zilihudumia majeruhi 75 katika hospitali kuu ya rufaa ya Masisi pamoja na kituo cha afya cha rufaa cha Nyambido, amesema Cyprien Kotela, mkuu wa ujumbe wa MSF huko Kivu Kaskazini. Vituo hivyo viwili vya afya pia vimehifadhi mamia ya raia kwa siku kadhaa ambao walitafuta hifadhi ili kufaidika na ulinzi. Kufuatia mapigano hayo ya M23 pamoja na kundi la AFC walichukua udhibiti wa mji wa Masisi na eneo la jirani mwishoni mwa juma. Tangu wakati huo mapigano yameendelea kusini zaidi katika eneo hilo na katika mpaka wa Kivu Kaskazini. Mzozo huo umesababisha maelfu ya watu kuyahama makazi yao na kusababisha hali mbaya ya kibinadamu na ya kiafya mashariki mwa Kongo.